Maazimio ya kikao cha Baraza la Vyama vya Siasa kilichofanyika tarehe 1 Agosti 2023 katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere International Convention Center, Dar es Salaam. Azimio la kwanza. Baraza la Vyama vya Siasa linampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuboresha mazingira ya kufanya shughuli za kisiasa nchini, ikiwemo kuliwezesha Baraza la Vyama vya Siasa kufanya kazi zake ipasavyo kwa kuongeza bajeti ya kuendesha shughuli za baraza na serikali yake kulipatia baraza ushirikiano mkubwa sana. Azimio la pili, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa iendelee kutoa elimu kwa vyama vya siasa na umma kuhusu sheria zinazoratibu masuala ya vyama vya siasa ili kuhimiza utawala wa sheria kwa madhumuni ya kudumisha amani, utulivu na umoja kwa taifa letu. Azimio la tatu, vyama vya siasa viheshimu na kufuata sheria za nchi katika kutekeleza majukumu yao, viwajibishe vinapokiuka sheria hizo. Azimio la nne, viongozi wa vyama vya siasa wajiepushe kutumia lugha za matusi, kibaguzi, udhalilishaji, upotoshaji au kubeza katika kutimiza malengo yao ya kisiasa. Badala yake wajikite kunadi sera zao kwa kujenga hoja na kutumia lugha yenye staha. Azimio la tano, vyama vya siasa vijiepushe, vyama vya siasa viache kuanzisha au viache kuendelea. Naomba nirudie. Azimio la tano, vyama vya siasa viache kuendelea kutumia vikundi vya ulinzi vyenye mavazi na matendo yanayofanana na majeshi yetu nchini, kwani kufanya hivyo ni kuvunja sheria na kunahatarisha amani, utulivu na umoja wa taifa letu. Tunaona kwamba kuna baadhi ya vyama vya siasa wale walinzi wao wanavaa sare zinazofanana na majeshi yetu hapa nchini. Kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya msajili wa vyama vya siasa. Azimio la sita, Baraza la Vyama vya Siasa tunashauri taasisi za dini zijikite kutekeleza majukumu yao kadiri ya sheria za nchi na kujiepusha kutumia majukwaa ya kisiasa au nyumba za ibada kunadi sera za chama cha siasa. Azimio la saba, mamlaka za kiserikali zinazosimamia sheria mbalimbali za masuala ya kisiasa ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, msajili wa asasi za kiraia, tume ya uchaguzi na jeshi la polisi ziendelee kusimamia sheria kwa umadhubuti ili kuweka mazingira ya amani na utulivu na umoja wa taifa letu. Azimio la namba 8, maboresho ya sheria ya vyama vya siasa na uchaguzi yafanywe mapema iwezekanavyo ili kukabiliana na upungufu wa kisheria uliopo na changamoto zinazojitokeza katika kukuza demokrasia ya vyama vingi hapa nchini. Azimio namba 9, wizara inayohusika na masuala ya uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam iandae kikao na wajumbe wa baraza la vyama vya siasa ili kuwapa fursa wajumbe wa baraza uelewa kuhusu uwekezaji katika bandari yetu. Nasaha zangu ni kuwaomba viongozi wenzetu wa vyama vya siasa, ni kuwaomba viongozi wa taasisi za dini, ni kuwaomba wananchi wote, ni kuwaomba wasomi wote, ni kuwaomba Watanzania wote. Hii ni nchi yetu. Tujitahidi kudumisha amani na utulivu ulioko sasa. Tujitahidi kufuata sheria zilizokuwepo katika nchi yetu. Tujitahidi kuendelea na umoja wetu. Niwaombe wanasiasa, tunaweza tukaishauri serikali, tunaweza tukawashauri viongozi kwa kutumia lugha za staha.
Na kama kuna jambo linatukwaza, serikali imefungua milango, iko wazi. Tunaona sasa hivi kwamba kuna maridhiano yako upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama viwili vikubwa viko kwenye maridhiano, na Zanzibar kuna maridhiano ya vyama viwili vikubwa yanaendelea. Kwa hiyo ni vyema tuendeleze amani yetu tuliokuwa nayo. Amani hii tukiichezea, tutakaoathirika ni sisi wenyewe. Nchi yetu ya Tanzania imekuwa ni kimbilio kubwa sana kwa nchi za jirani na nchi nyingine za Afrika katika kuondoa changamoto zao za kisiasa, kiuchumi na kiuongozi. Zinapotokezea vurugu, nchi nyingi wanaitegemea Tanzania kama ndo baba wa demokrasia, kama ndo baba wa maridhiano. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusiichezee amani yetu. Kama kuna jambo bado iko nafasi ya kukaa pamoja na kushauri, viko vyombo vingi, ziko taasisi nyingi. Kwa hiyo hizi ni nasaha za kamati ya uongozi ya Baraza la Vyama vya Siasa kwa wanasiasa wenzetu na kwa viongozi wa dini. Tuilinde amani yetu kama tunavyolinda mboni ya jicho letu. Na waomba wasomi tujitahidi kutafsiri sheria zilizokuwepo na kujitahidi kujenga amani na utulivu. Tuondokane na mihemuko yote ya uchochezi, ya jazba, ya chuki. Tufate misingi iliyowekwa na viongozi wetu, misingi iliyowekwa na marehemu Julius Kambarage Nyerere, misingi iliyowekwa na marehemu Abeid Amani Karume. Tanzania ni nchi moja, Tanzania ni taifa moja, Watanzania sisi ni wamoja. Tuendelee na umoja wetu, tuendelee na mshikamano wetu, tuendelee na amani yetu, tuendelee na utulivu wetu. Kwa hivyo hizi ni nasaha za kamati ya uongozi, na haya maazimio ni ya Baraza la Vyama vya Siasa yaliyotolewa tarehe 1 Agosti 2023. Kwa hivyo hii ilikuwa ni ajenda namba 1. Sasa ajenda namba 2, naomba niwatangazie. Kamati ya uongozi imejadili na kukubaliana kwamba tarehe 28 na tarehe 29 na tarehe 30 Agosti Baraza la Vyama vya Siasa litaandaa kikao maalum cha utekelezaji kitafanya na kitajadili utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais, mnakifahamu kile kilomaliza kazi zake, pamoja na kujadili hali ya kisiasa nchini. Kwa hiyo kikao hicho kitakuwa tarehe 28, 29 na tarehe 30 na kitawashirikisha wadau wote wa siasa. Tutawashirikisha viongozi wa dini, tutawashirikisha asasi za kiraia na viongozi mashuhuri. Lengo letu ni kujenga nchi yetu, lengo letu ni kujenga taifa letu. Baraza hili la vyama vya siasa lipo kisheria kwa mujibu ya sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo sisi tuna haki ya kuishauri serikali kwa nia njema kabisa, na tuna haki ya kuvishauri vyombo vyetu au taasisi zetu, aidha za dini au za vyama vya siasa. Kwa hivyo tutaandaa mkutano huo na waandishi wa habari tutawakaribisha nyote. Kwa hivyo asanteni sana, tunashukuru sana.